Bwana, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Kiwango cha mtani wako wa jadi ya siku ya leo unakizungumziaje?
Kiwango ni kibovu, wamshukuru Kefa Kayombo ndo admin wa marefari sasa hizi wa kuwapa Simba ubingwa. Mechi after mechi, hii ni mechi ya 11 anachezesha msimu huu kwenye Simba, na katika mechi hizo pengine ni mechi mbili tu hazina utata, the rest zilizobaki zina utata.
Huoni kama uchovu utakuwa umechangia kutoka kimataifa kuja kwenye ligi?
Sio uchovu, kwa sababu hata wangepata draw bado ilikuwa sio style yao. Style yao ilikuwa ya leo ni kuondoka kuangusha alama, kwa sababu ya kwanza was not a penalty, ya pili ndio mauzauza ya mpira wa Tanzania. Hii inahuzunisha, inakatisha tamaa hizi timu kama Mashujaa na timu nyingine. Hii Simba ya msimu huu imeandaliwa kuwa ubingwa na ile operation ya Dubai ndio imeanza kuwa settled kwenye ligi sasa hivi.
Lakini wamepata penalti na wameweza kuzitumia. Sio, haikuwa kwa kitu nyepesi kuzitumia zile penalti.
Sasa yeye goalkeeper wa Mashujaa kwanza, kihalisia Mashujaa hawana goalkeeper tena uwanjani. Anayepigiwa ni mchezaji wa ndani. Sasa penalty hiyo kwanza angekosa angekuwa anamshangaza sasa hizi Ateba. Anashindwa kumfunga mtu ambaye sio goalkeeper. Kwa hiyo hizo penalty unazoziongelea wewe zilikuwa lazima washinde. Kwa mfano hiyo ya mwisho ya ushindi, goalkeeper hayupo, mchezaji wa ndani kutaka penalty ngumu sana.
Inaonekana kama Musa Kamara Pimpi nimekuwa ni tatizo lake, kila akipiga mashuti ya mbali anaruhusu magoli. Hili swala unalionaje?
Ni goalkeeper wa kawaida ambaye amepata tu mileage kwa vyombo vya habari na nyewe waandishi mnamposti sana, lakini huwezi ukamweka level moja na Djigui Diarra. Na katika hivi viporo vinne vyote tunavicheza apate clean sheet.
Mchezaji gani sasa amekuvutia wa Mashujaa?
Jafari Kibaya amefunga goli ambalo ndio lilikuwa goli halali kwenye mechi ya leo. Mengine yote yaliyobaki yalikuwa ni ya muamuzi ya kupeana, lakini kwangu mimi man of the match ni Jafari Kibaya kwa sababu amefunga goli kweli la mpira tena katika dakika za mwanzo kweli kweli. Unajua kufunga timu kubwa dakika za mwanzo sio jambo dogo. Kwa hiyo nampongeza Jafari Kibaya, japokuwa timu yao imekosa matokeo, lakini ndio hivyo ligi ya Tanzania, mwamuzi amewanyima matokeo. Sio tu mimi, Simba wote wanaopita hapa wanakwambia hii mechi wameshinda, lakini timu yao ilikuwa imecheza vibaya, na kama sio muamuzi walikuwa wanaondoka bila matokeo.
Kwa upande wa Simba sasa, mchezaji gani ambaye unamwona at least kidogo leo amekuvutia?
Upande wa Simba mchezaji kidogo ambaye alikuwa ametulia anacheza kabisa, unaona mpira unachezeka, nadhani Kagoma. Kagoma amecheza vizuri, pengine hata kama wangekosa matokeo ya alama tatu au wangepata moja, bado Kagoma angeondoka uwanjani yuko vizuri.
Mechi inayofuata ni Zida JKT, unaona bado akicheza hivi hivi?
Hiyo mechi inayokuja ni mtu na mdogo wake wanaenda kule Isamuyo. Kama mnavyofahamu Jemedari Saidi ni familia. Kwa hiyo katika mechi ambayo usitegemee kuona Simba wakifungwa wakipoteza alama. Tena hiyo mechi wanaweza wakashinda kiuhalali, sio penalty sio nini. Wanaenda kucheza kwenye tawi lao JKT Tanzania. Timu inaongozwa na Jemedari Saidi. Wewe si uliona Jemedari aliwaingiza wale Almasiri Mkenge. Wewe Almasiri unakuja kucheza na Simba, unaenda kutrain Isamuyo kweli kwenye timu ambayo inatrainia pale ya Jemedari Saidi. Kwa hiyo mechi inayokuja easy sana kwa Simba.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.